Kumara mamako hamo kumara mamako. Utukome wananchi kama ulivyokoma mapumbu ya babako wakati anafia mamako akamuingiza mboro matakoni. Nataka nikwambie we msenge wewe, acha kutaja mwananchi wa design yoyote katika usenge wako. Huyo bosi wako Diamond ameanza kuomba Alena toka ameanza kuingia mziki siku ya kwanza, hajaanza leo. Na acha kutufanya sisi kutuingiza katika matapishi yenu mbwa nyie. Wananchi, wananchi, wananchi. Wewe unashinda nani Ikulu kila siku? Wewe unabebeshwa madawa kulevya kila siku. Mpaka juzi kwenda South Africa umebeba tani ngapi? Hebu muone hujaja kutuambia. Mnakuja kuongea vitu vya kipumbavu. Wewe si umemtomba Kajala pamoja na Paula na unataka kumtomba huyo mjukuu wenu. Umetomba mara ngapi? Mbona video zipo? Umetomba na kuwafila mara ngapi? Mpaka unamuonyesha dudu lako na unamwambia washata. Tena alivyokuwa malaya mchafu huyo Paula, malaya mbovu, akakugombanisha wewe na Rayvanny, msenge wewe. Mnakuja kutuambia vitu gani vya kijinga? Ndio ulimtomba. Ulivyonogewa unaona kwamba lile lizee linakuma kama choo cha taka. Kwamba mimi nilifuata huyu mamako kwa ajili yako. Nilikuja hapa kwa ajili yako, ulininogesha. Ndio nikaamua nijisogeza kwa nini yule kula vyombo vizuri. Huyo malaya Paula akakwambia kwa nini ulikula vyangu kutosheka? Ndio ilikuwa ni tamu. Kamwona kwamba umekula na huyu nani? Kajala. Hao malaya ni wabovu, hakuna mfano. Na kwa ajili ya wewe kubeba madawa kuleva pamoja na Mario. Ndio maana hao wakina Paul Makonda hao, wakina Mzenji wakakwambia rudi kwa ule mtu mzima ovyo, mwenye kuma kama la ng'ombe. Pale umejiegesha tu, makini mawazo watu wanamlia nani Paula. Na hata kama unakojoa kwa huyo maraya, unakojoa kwa huyo nani Kajala, unafikiria feeling zote unafikiria kwa Paula. Na wakati unajua sasa Paula alikuwa anatongwa na kufirwa na Rayvanny. Rayvanny mbona kamfira sana? Mpaka umewapeleka ndani, hujaweka ndani wao malaya. Hujawaingiza ndani wewe. Hujafanya kesi na nani? Na nani? Pamoja na Rayvanny, hamjafanyana kesi. Kesi Rayvanny akashinda. Ukaonekana wewe ni fara kwa unataka kumtomba tena. Leo Rayvanny yuko na Faima yake, mnatoa macho kama mjusa aliyebana wa mlango, mahanisi wakubwa nyie. Acheni kutuletea drama zenu za kisenge. Upumbavu wenu kutuingiza si wanaishi kome. Eti serikali inataka si maji, wananchi wanataka maji. Wewe unatusemea kama nini? Msenge wewe. Toka uhuru miaka 60 na kitu wamejiweka madarakani. Serikali haipo, kumamako ujue. Hatuna serikali. Haipo. Na wala huyo muuaji jangili muuza madawa kulevya Samia hatumjui sisi. Aenda kaongozi wasenge wenzio huko Zanzibar. Wazanzibari mimi nawapenda na waheshimu. Wote nawapenda Wazanzibari. Lakini Samia muuaji na familia yake mnajua anachokifanya Tanganyika. Na wakina Abduli mnawajua. Wazanzibari sisi hatuwachukii. Mimi nimekaa sana Zanzibar. Nimekaa Stone Town sana kwenye magofu, kwa sababu Stone Town hapo ni magofu matupu. Hakuna nyumba ya maana, ni magofu matupu. Nimekaa Stone Town. Wanakula konokono, vitu vya majini hivyo vya ajabu ajabu. Wakija dada wanaona wameingia nani New York au wameingia Tokyo. Si mnanielewa? Nimekaa hapo Nengwe, ni Nungwi, nimekaa Kiwengwa, kote kokote nimekaa Stone Town hapo nimekaa sana. Kwa hiyo wasije kufungua vyoo vyao vya mdomo, warudi huko wakae wa rais huko. Hatutaki. Na Tanganyika tunahitaji passport yetu wenyewe. Na wao watengeneze passport. Hakuna kuingia Tanganyika bila kutengeneza passport, bila kuingia kugongewa. Na hairuhusiwi Mzanzibari yoyote kumiliki hata nyanya Tanganyika, wakamiliki huko kwao. Hatutaki kabisa ujinga huo. Sasa we msenge kuja kutusema wewe umemtoba Samia. Wewe Harmonize umemtoba Samia. Kuna video yako mpaka alisema likifua lake kweli. Analikifua kama koma. Wewe umeshindwa kumheshimu bosi aliyekutoa kwenye vumbi. Unanuka kinyesi. Hakuna mtu aliyekujua. Unanuka kinyesi. Yule Zara alimtakaje Diamond? Alimtaka sana Diamond, alikuwa na Zara. Diamond akampiga chini, kakwambia Harmonize nenda kale, mimi sitaki takataka. Na bado umeenda ukana na vitu vyake. Umekaa miaka mingapi hujamlipa 10,000 yake, 10,000 umemlipa jana. Leo unakuna mpande wewe msenge mwenzio, mkome mkome mkomanzike. Maswala yenu ya kiboya muache. Alena Diamond Anza kuongea leo na ikitoka ndiye alitoa kauli yake. Sitaki kuingilia masuala yenu ya kisenge, lakini kutuigiza raia kwenye mambo yenu ya kichoko ukome. Wewe Harmonize, kumara mamako. Kumamako kabisa. Siku Samia anaapishwa nani kule jeshini Dodoma, tena kwenye lipoli kwa kule ndani, nani aliyeenda kule? Uliitwa wewe unayemtomba, aliitwa na huyo nani Shilole anayemlamba kinembe Samia. Mlienda wasanii wawili peke yenu. Huyo yeye anayemtukana babako nani Diamond amekataa kubebeshwa miunga. Ndio wakina Opo Makonda, wakina Mzenji, wakina hao wakina Kikwete, au wakina Samia. Ndio maana ameweka pedi. Sasa hivi unaweza kuropoka ropoka sana kwa sababu unabeba miunga. Mara ngapi unapeleka maunga hapo Kenya? Msenge we, utashangaa kashaingia Kenya. Miunga dai inapita free, ukaguliwi pale Kenya wanakuwa wameweka mtu wao unapita free. Wasenge nye. Leo unakuja eti wananchi nyoko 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 nyoko. Hakuna mwananchi aliyetaka dawa na vitu gani. Hivyo ni vitu ambavyo angefanya miaka mingapi nyuma. Samia amejiweka madarakani, amefanya kitu gani? Amechaguliwa na nani huyo malaya? Huyo Paul Makonda msenge asiyejinda kachaguliwa na nani? Kachaguliwa na nani? Barabara kutoka Safina kwenda Ole City imemshinda. Amedanganya mara ngapi ile barabara imetengenezwa? Msenge huyo. Na akati hajatoa bilioni 1 na milioni kadhaa jana kwamba barabara ianze kutengenezwa baada ya mimi kuongea. Baada ya mimi kumpa za uso. Hakuna pesa ametoa jana. Na greda zitakazoenda huko nani nitazikuja nizipost. Msenge nye mbwa kabisa. Nyie bila kuingizwa dole na matako hawafanyi kazi kwa mamako zenu. Wasenge wakubwa kabisa. Hamo utukome wananchi kama ulivyopoka kinembe cha mamako. Ambapo ningeambia Watanganyika. Watanganyika wote mnaomsupport Harmonize ama wasanii wote, nyie ni maiti watarajiwa. Kumara mama yenu. Wananchi wote wanaosupport wasanii, kumara mama yenu, mbwa nyie takataka, hamfai. Mnaosapoti mpira, kumara mama yenu. Kumara mama yenu. Mnajua kabisa Samia alichangiwa kiasi gani kipindi cha mpira, kipindi anaanza kampeni. Tumefiwa. Kuna Simba ama Yanga yoyote imesema pole kutoa hela yote pole kwa nani? Kwa wafiwa. Hata pole wameuawa kibao, wamevaa jezi imeandikwa au nani? Imeandikwa Simba, imeandikwa Yanga, kibao wamekufa. Mtibwa ameandikwa si vitu gani? Wameuawa bila kosa lolote. Umesikia kuna timu hata moja imeinua mkundu wake? Wote wamefyamba mikundu. Mlivyokuwa machoko mnaenda kwa support ni usenge. Tena usenge kuma mako zenu mbwanye. Wanao support wasanii, wanao support wanamuziki, wanao support wachekeshaji, kumara mama yenu mbwa. Ninasema tena kumara mama yenu mbwa nye. Taifa linapopelekwa hivi, mimi sio Chadema, nawaambieni ukweli, lakini kitendo anachofanyiwa Lissu cha kunyanyaswa ni cha kinyama. Ni cha kinyama. Halafu kuna wasenge wetu wameitwa Ikulu ya Watanganyika kwamba eti wamekaa kabisa ja, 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 mama kozenu mbwa nye, mnanuka damu za Watanganyika kabisa, mnanuka damu za Watanganyika. Leo hii mmekuwa kabisa mmetoka na akili kabisa. Eti mtu akitoa nyimbo mnaenda mnajazana kabisa, mna akili timamu. Mchekeshaji anakuja sasa na kibubububu go go go. Kuna nichekeshaji limoja akiona mtu kapiga picha mwanamke anajikuwa amesimama si juu ya mwembe si ni, mnaenda mnajazana comment mpaka 100K na kitu. Watu tunapigania haki mbwa nyie, kwa ajili yenu kenge weusi kabisa. Hamfikiri hilo kumamako zenu mbwa takataka kabisa. Nyie msipopigania haki, nani atapigania haki? Nani atapigania katika taifa lenu? Nani atapigania? Tumejitoa, sapotini. Acheni kusapoti ujinga kumamako zenu mbwa nyie. Mbwa kabisa, mavi kunuka. Na sasa hivi wanakuambia wataanza mambo ya wanaharakati, akaunti zao tena kublokiwa. Sana sana wameanza na Sativa. Usenge wanaofanya. Hivi ni vitu vya kipumbavu. Mtashindana watu wa mtandaoni. Mauaji mnayofanya kila siku. Samia wewe sasa hivi Paul Makonda kumamako ndio unasimamia magenge yote baada Ya mpaka leo haonekani huyo Mafere. Mafere siku hizi mmetumia tu sauti. Mkaeka tu nani tu mkaeka sura yake ya miaka 70 iliyopita. Kuma mako zenu yuko wapi mpaka leo? Ametegemea kupandishwa cheo. JWTZ vipi? Huyu msenga hajaonekana toka alipotekwa kutolewa Malinda mpaka leo hakuna mtu alishawahi kumuona. Kajificha, umejificha wapi msenge? Unasubiri cheo utakachopandishwa mwakani? Au Malinda bado anauma, ukikaa mkundu unauma. Unatembea miguu imepinda. Ulifirwa mpaka umeingizwa matupu, unatembea hapo na unarekodiwa. Kumamako. Tuliza mkundu chini tena, mkae kimya kwa kutulia. Hii namba nyingine wasengenyi.